الله
Uswatun Hasana.
Uswatun Hasana.
الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, leo ni siku nyingine tena twakutana katika kipindi chetu adhim, kipindi chetu cha Uswatun Hasana. Lengo na makusudio ni kuendelea kukumbushana katika yale ambayo ametuamrisha Allahu subhanahu wa ta'ala na kukatazana yale maovu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia na ametukataza. Ndugu zangu katika imani, leo ndani ya kipindi chetu tutazungumzia hali saba, hali ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha tusisubiri katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, tusisubiri katika kufanya amali zilizokuwa njema mpaka zikatufika hizi hali saba. Kwani zikitufika hizi hali saba na hujafanya matendo yaliyokuwa mema, ndugu yangu katika imani, utakuwa minal khasirin, ni katika watu waliopata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aanza akituambia, badiru bil a'mali, fanyeni haraka kuyaendeeni matendo yaliyokuwa mema, fanyeni haraka kuziendeeni amali zilizokuwa njema, fanyeni haraka kuyaendeeni matendo ya kheri. Sab'a, kabla hazijakufikeni nyinyi hali saba. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha sana, na anaanza akiitaja hali ya kwanza kwa kusema, yaqulu an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, asema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hal tantadhiruna illa faqaran munsiya, je, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mema? Hakuna mnachosubiria katika kufanya amali zilizokuwa njema, ila mnasubiria ufukara wenye kumsahauzisha mtu? Ndugu zangu katika imani, leo tazama ni mafukara wangapi ambao wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba, kutokamana na ufukara wao, ufukara ambao unaweza ukamsahauzisha mtu akamsahau Mola wake. Leo fukara yuko radhi atafute riziki, na ilhali ya kuwa wakati huo anatafuta riziki na anatafuta chakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa ndani ya msikiti. Angalia katika yaumul Jumaa kuna mafukara wengi ambapo Mwenyezi Mungu anaabudiwa ndani ya msikiti, wao wako nje wanatafuta riziki na wamesahau kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anaabudiwa. Yule anaabudiwa ndio aliowaumba wao, yule anaabudiwa ndio anayogawa riziki. Hii ni hali mbaya miongoni mwa hali alizozitahadharisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usisubiri ndugu yangu katika imani mpaka ikukute hali hii ndiyo utake kufanya amali zilizokuwa njema, utakuwa umechelewa na utapata hasara kubwa sana. Hali ya pili, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia, au ghina mutghia, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, amali nzuri, isipokuwa mnasubiri utajiri wenye kumpoteza mtu akavuka mipaka.
Leo ndugu zangu katika imani, tuangalie ni matajiri wangapi wa Kiislamu ambao hawataki kuisaidia dini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hawataki kujitolea katika dini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Zile mali alizowajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazitumia katika njia iliyokuwa ambayo si sahihi. Leo tunawaangalia matajiri ambao ni Waislamu, wanatumia mali zao katika mambo ya kidunia, wanatumia mali zao kujenga kumbi za starehe na mambo mengine ya kipuuzi ambayo hayawapatii faida mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, usisubiri mpaka hali hii kufike, utajiri ambao utakupoteza wewe ukavuka mipaka yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni mwenye kupata hasara kubwa. Wakati ni huu, fanya matendo yaliyokuwa mema. Hali ya tatu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia, au maradhan mufsida, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo mema, isipokuwa mnasubiri maradhi yenye kumharibu mtu. Ni wagonjwa wangapi ndugu zangu katika imani ambao leo wamelala katika vitanda, wanaugua, maradhi yamewaharibu, akili na fikira tena zishabadilika. Mtu analala kitandani, hawezi kunyanyuka, anajisaidia hapo hapo haja zote, kumbukumbu tena hakuna, hamkumbuki baba, hamkumbuki mama, hata wakimtokea mbele yake. Maradhi yamemuharibu kiasi ambacho hawezi kukumbuka hata ndugu zake. Ndugu zangu katika imani, tunapozitaja hali hizi, yatakiwa ewe Muislamu katika imani uyazingatie na ufikirie, wewe uko katika uzima, ni kitu gani unakifanya ambacho kinampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hali ya nne, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, au harama mufnida, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri na amali njema isipokuwa mnausubiri uzee wenye kumharibu mtu akili. Ni wazee wangapi leo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia umri, umri umekuwa mrefu, mzee mpaka ile akili yake inageuka, akili inarudi inakuwa ya kitoto, akili inarudi inakuwa sio kama alivyokuwa kijana, alivyokuwa na nguvu zake, anaweza kufikiria na kufanya amali zilizokuwa njema. Uzee wammaliza mtu kiasi ambacho hawezi hata kutembea, naye amekuwa ni wa kubebwa, amekuwa kama vile mgonjwa. Ndugu zangu katika imani, usisubiri mpaka ikufike hali hii ndio utake kufanya matendo yaliyokuwa mazuri na mema. Utakuwa ni katika watu waliopata hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanazuoni atuambia, innama ghanimatul insani, hakika si vinginevyo yamtosheza mtu shubabuhu, ule ujana wake na nguvu zake alizokuwa nazo kufanya mambo ya kheri, kufanya amali zilizokuwa njema. Hasipofanya hivyo, mwanazuoni huyu atuambia, wal khusru fit tawani, khasara huja katika uzembe. Baadaye akipata khasara atakuja kukumbuka vile alivyokuwa mzembe wakati ana nguvu zake na ujana wake, hakufanya matendo yaliyokuwa mema. Hali ya tano, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia, au mauta mujhiza, je, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, amali njema, isipokuwa mnasubiri mauti yenye kuja ghafla? Ndugu zangu katika imani, mauti yenye kuja ghafla ni hali mbaya miongoni mwa hali ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitahadharisha. Ikiwa hujafanya matendo yaliyokuwa mema kisha mauti yakakupata ghafla, utakuwa uko katika hali mbaya sana ambayo ni kupata kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumal hisab, siku ya kuhesabiwa mja amali zake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'an, Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kitu gani itachuma kesho. Wewe ndugu yangu katika imani, haujui baada ya lisali moja ni kitu gani kitakupata wewe. Weza kutoka nyumbani waenda katika mihangaiko yako, kuvuka barabara ndo ukagongwa na gari ikawa mwisho wako katika dunia hii. Kitu gani umefanya katika matendo yaliyokuwa mema ili upate kunusurika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kuwa minal faizin, katika watu watakaofuzu mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo Ibn Umar radhiyallahu anhu atuambia, wa min hayatika limautika, chukua fursa ya uhai wako kufanya matendo yaliyokuwa mema kwa ajili ya mauti yakija kukufika, ya kufike ilhali ya kuwa umejitangulizia amali zilizokuwa njema mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya sita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, awid dajjal, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri isipokuwa mnamsubiri Masihi Dajjal. Fasharru ghaibi yuntadhar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Masihi Dajjal ni shari iliyoko mbali inayosubiriwa. Ndugu zangu katika imani, kiumbe huyu ni kiumbe mbaya sana katika dunia hii. Wakati atakapojitokeza atakuja kuwapoteza watu katika dunia hii. Hakuna mtume katika mitume aliyopita isipokuwa walikuwa wanatoa tahadhari kutokana na huyu kiumbe atakapokuja ni fitina kubwa sana katika dunia. Habari zake ni habari nyingi sana, lakini tutosheke kutokamana na muda, tutosheke ya kwamba Masihi Dajjal ni kiumbe ambacho kitakuja kuwakufurisha watu. Ikiwa imani yako ni dhaifu, basi Masihi Dajjal atapita na wewe, bimaana kwamba atakuja kujifaharisha na kuwaaminisha watu kwamba yeye ndo Mungu anayehuisha na anafisha. Imani yako ikiwa ni dhaifu, ndugu yangu katika imani, utakuwa minal khasirin, utamfuata, utapata hasara, utaangamia pamoja na yeye. Tufanye amali zilizokuwa njema, wakati wetu ndio huu, kabla hazijatupata hali hizi saba, tusije tukawa ni katika watu waliohasirika, waliopata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia hali ya saba, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, awisaa, hakuna mnachosubiria katika kufanya matendo yaliyokuwa mema isipokuwa mnakisubiri kiyama. Mtume asema fasaatu adha wa amaru. Katika sifa ya kiyama ni kiyama kitakaposimama kitakwenda kuwababaisha watu na vile vile kitakuwa ni kichungu mbele ya watu. Ndugu zangu katika imani, habari za siku ya kiyama ni habari kubwa sana. Tutosheke ya kwamba kiyama ni siku nyingine tofauti katika siku ambazo umeshawahi kuziona. Katika mbabaiko watakaokwenda kupata viumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abii, kisha amkimbie baba yake, amkimbie mama yake, wa sahibatihi wa bani, amkimbie mke wake, awakimbie na watoto wake, kutokamana na mbabaiko wa siku hiyo ya Kiyama. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake linalomtosheleza yeye, atakalokuwa analihangaikia kutaka kujua maishilizio yake ni wapi. Hatotaka kushughulika na jambo la mtu mwingine wala kumsaidia mtu mwingine, ndio maana atawakimbia ndugu zake. Siku hiyo ni siku ya mbabaiko mkubwa. Siku hiyo ni siku ya watu kutaka kujua amali zao walizofanya na makazi yao yatakuwa ni wapi. Ndugu zangu katika imani, kwa hali hizi saba tulizozitaja, tutosheke ya kwamba ni mawaidha tosha ya kutufanya sisi tubadilike, tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu kwa ukamilifu. Tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo yote mema aliyotuamrisha. Tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsikiliza yale aliyotukataza mabaya, tuachane nayo ndugu zangu. Maishilizio yetu kesho, kesho kutwa tutaondoka katika dunia hii.
Na pia tutafufuliwa siku ya Kiyama, tutakwenda kujibu nini? Ndugu yangu katika imani, nitakomea hapa, ila tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Allah ya Allah, Allah ya.